Katika huu mkakati wa kufanya zero poaching by the year 2024 tunakusudia hata kuongeza adhabu zaidi, ili ikibidi hata tuweke adhabu ya kifo potelea pote. Kwa sababu wewe jiulize, kwa mfano huyu bwana Haidari na wenzake wameenda kuwinda twiga hapa Kisarawe. Twiga, yaani mtu ana jeuri ya kwenda kuwinda twiga, mnyama ambaye ni nembo ya taifa, katika zama hizi za Magufuli. Sasa watu wa aina hii, kwanza kama angenikuta mimi polini kule na silaha, namuua kwanza na yeye hapo hapo. Manake sio jambo la mzaha, ni dharau ya kupindukia. Ni dharau ambayo imepita kiasi, kwamba mtu anaweza akaamua kwenda kuwinda twiga. Yaani unatoka nyumbani kwako, unaacha mke wako na watoto wako, unaenda porini kuwinda, alafu unawinda twiga, nembo ya taifa. Na sisi tunakuangalia tu. Watu wa namna hii, kama mimi ningekutana naye porini huyu, namuua pale pale na yeye namlenga, namalizana naye basi. Kwa hivyo sasa tutaweka mkakati kufikia 2024. Katika huu mkakati ambao tunauandika sasa, kutakuwa hakuna vitendo vya ujangili tena katika hii nchi, na tutaweza kwa sababu tumejipanga vizuri. Na ndani ya serikali kulikuwa kuna magepo ambayo yalikuwepo, kwamba ulinzi ulikuwepo ndani ya maeneo ya hifadhi, polisi wanafanya kazi yao, jeshi wanafanya kazi yao, usalama wanafanya kazi yao, maliasili wanafanya kazi yao. Sasa uhalifu unatokea kwenye hifadhi, biashara inafanyika nje ya hifadhi, hakuna connectivity, kulikuwa kuna fragmentation hapo. Sasa hivi kupitia kikosi kazi tumeziba hilo tundu. Anayefanya biashara tutamkamata, anayefanya uwindaji kwenye eneo la hifadhi ama kwenye maeneo ya halali kabisa ya uwindaji ya wananchi tutamkamata, kwa sababu tunaweka ulinzi. Vikosi vyetu tunasafisha. Kwa hivyo hata wale askari ambao sio waaminifu, kwa mfano hawa wawili ambao wamekamatwa kwenye kesi hii, nao tunawafikishia salama. Askari wote ambao wanashirikiana na majangili wakae wakijua tutawatia nguvuni, hawatopona, kwa sababu tumejipanga vizuri na mikakati tunayotumia ni ya kiintelijensia, intelligence led operations. Hatufanyi mikakati kama ya zamani kwamba tunalinda tu, tunafanya patrol, tunafanya doria, tumemaliza. Hapana. Tukimpata jangili mmoja tunafuatilia mtandao wake wote mpaka kuhakikisha tumefanya disruption, mpaka kuhakikisha tumeusambaratisha. Na ndio maana tunakwenda hatua kwa hatua, jangili mmoja baada ya mwingine. Katika kipindi hiki tumekamata silaha zaidi ya 500, na katika hizo silaha za kivita zilikuwa takriban 84 na risasi zaidi ya 33,000. Kwa hivyo hata mtu ambaye anamiliki silaha haramu akae akijua tutamkamata, hayuko salama, kwa sababu tunamfuatilia kuanzia jangili mwenyewe, mtandao wake, mali anazomiliki, kama amejenga nyumba, amenunua basi, anafanya biashara fulani, anafanya shughuli za kilimo, tutazijua na tutazitaifisha. Kama ana silaha tunazifuatilia alikozitoa, anavyozitumia, anaponunua silaha, kote huko tunafika na tunawakamata, na silaha tunazikamata. Kwa hivyo hakuna mahala ambapo jangili atafanya ujangili na atafanya biashara kwa kurelax. Kwa mfano huyu bwana anasema alikuwa hela yake yote ameiweka kwenye mzigo huo. Alikuwa anatarajia akiuza ndio abadilishe biashara baada ya kuona serikali imeimarisha ulinzi na ufuatiliaji wa nyara za serikali. Sasa ameshindwa kuuza ule mzigo. Maana yake ni kwamba hakuwa tena na mtaji. Kama huu hapa imelala bilioni zaidi ya 4, maana yake hakuwa na mtaji wa kufanya biashara nyingine yoyote ile mbadala. Kwa hivyo amejikuta anafanya biashara na sisi wenyewe. Kwa hiyo tumemkamata na tutaendelea kuwakamata wengine kama bado wana mzigo.